What currently the opposition is pushing is a very selfish, narrow agenda that is not tenable.
Inachoshinikiza upinzani kwa sasa ni ajenda ndogo ya kibinafsi isiyoweza kutekelezeka.
The riots in Nairobi are not so much about the cost of living.
Machafuko yanayofanyika Nairobi si kwa sababu ya gharama ya maisha, ni kuhusu matokeo ya uchaguzi, jambo ambalo lishasuluhishwa, ila kwa sababu gharama ya maisha ni jambo kubwa lenye kuzua hisia, wapinzani wetu wanajaribu kulitumia, ila nafikiri Wakenya ni watu wenye busara.
It is so much about some election results, which is actually a settled matter. But of course, because cost of living is a pregnant issue, is a emotive issue, our competitors are trying to take advantage of it. But I think the people of Kenya are a lot wiser. I am willing to engage with all Kenyans, including the opposition, on matters that are important to the people of Kenya.
Niko tayari kuzungumza na Wakenya wote, ukiwemo upinzani, kuhusu mambo muhimu kwa watu wa Kenya.
What currently the opposition is pushing is a very selfish, narrow agenda that is not tenable.
Inachoshinikiza upinzani kwa sasa ni ajenda ndogo ya kibinafsi na isiyoweza kutekelezeka. Upinzani unataka tufanye mazungumzo kuhusu uchaguzi uliofanyika miezi 6 iliyopita, uchaguzi uliotazamwa na jamii ya kimataifa, uchaguzi uliokubalika na Umoja wa Afrika, Umoja wa Ulaya na waangalizi wote.
The opposition is asking for some discussion about an election that happened 6 months ago, an election that was witnessed by the international community, an election that was given a clean bill of health by the AU, the EU, all observers.
Wanataka tulizungumzie hilo. Mazungumzo hayo ni mazungumzo nje ya katiba.
They want us to have a conversation about it. That conversation is a conversation outside the constitution. I'm sure Ugandans can speak for themselves. I can only tell you about Kenya and what Kenya as a country and me as a leader,
Nina uhakika Waganda wanaweza kujizungumzia.
we've taken the position that
Ninaweza kukwambia tu kuhusu Kenya kama nchi na mimi kama kiongozi wake.
the provisions of the constitution as it is today, the provisions of the law as it is today, those we are going to follow and make sure that we contextualize our society in the place where we are.
Msimamo wetu ni kulingana na katiba na sheria zetu hii leo. Hayo ndiyo mambo tutakayoyafuata na kuhakikisha kwamba tunaielekeza jamii yetu pale tulipo kwa sasa. Tunazikubalia nchi nyingine zifanye zinavyotaka kufanya. Hatuwezi kuwaambia Wajerumani au Wafaransa au Waamerika au Waganda cha kufanya.
We allow other countries to do what they want to do.
Hayo ni yao kuamua, ila kwetu sisi kama nchi tumechukua msimamo, na msimamo huo unatokana na msingi wa utamaduni wetu, katiba yetu na sheria zetu.
We cannot dictate to Germans or Americans or French or Ugandans on what they want to do. That's theirs to choose. For us as a country, we have taken a position, and that position is informed by our culture, our tradition, our constitution, and our laws. This is the continent that has 30% of the world's natural resources. This is the continent that has the largest resources around renewable energy.
Hili ni bara ambalo lina asilimia 30 ya mali asili za dunia. Hili ni bara lenye mali asili kubwa zaidi ya nishati endelevu.
This is the continent that will host a quarter of the population shortly.
Hili ni bara ambalo litakuwa na robo ya idadi jumla ya watu duniani katika miaka michache ijayo.
And we're not just talking about population, we are talking about 70% of the population in Africa is below the age of 30.
Na hatuzungumzii tu kuhusu idadi ya watu. Asilimia 70 ya watu barani Afrika wako chini ya miaka 30. Watu ambao ni wabunifu na wenye nguvu.
Creative, innovative, energetic.
Kwa hiyo ni muhimu kwa sehemu yoyote duniani kuona umuhimu wa Afrika na kujaribu kuchukua kile ambacho Afrika inaweza kuchangia.
And so it's necessary for any part of the world to realize the importance of Africa and to tap into what Africa can bring to the table. They are victims, real people who cannot access food, who have challenges, real countries like Kenya, who we've had challenges with accessing fertilizer.
Kuna wahanga, watu ambao hawawezi kupata chakula, watu walio na changamoto. Nchi kama Kenya ambazo zimekuwa na wakati mgumu kupata mbolea, tumekuwa na changamoto kupata nafaka, tumelazimika kufikiria upya kilimo chetu.
We have challenges with accessing food. We've had to rethink about our agriculture.
Je, tutafanya mambo vipi tofauti ili tusiwe tegemezi kwa mifumo ya dunia ya usambazaji bidhaa hizi?
How do we do things differently so that we avoid dependency on the global supply chain of these commodities? I think China should do more than it's currently doing, from where I sit, because I think
Nafikiri China inastahili kufanya la ziada kwa sababu nafikiri China ina sehemu kubwa katika uchumi wa dunia.
China is a big player in the economic space. Beyond the borders of China, China has huge interests in many parts of the world, including Africa, where they have deployed resources, they have supported the building of infrastructure, they've
Mbali na mipaka yake, China ina maslahi mengi katika nchi nyingi duniani ikiwemo barani Afrika. China imejenga miundo msingi, wameweka mitaji, na sidhani kama vita hivi vinaisaidia kwa vyovyote vile kupata manufaa kwa uwekezaji wake duniani.
deployed their capital. And I don't think this war is helping them in any way to recoup or recover from the investments they have made globally.